Yuboxtv.
Mradi huu una faida kubwa sana. Lakini zaidi ya hapo tunaweza kuona jinsi ambavyo hali ya ulinzi na usalama ilivyofanywa. Na natoa pongezi nyingi sana kwa mamlaka ya wilaya, ambapo mkuu wa wilaya tuko naye hapa, na mkoa wetu wa Morogoro. Mmesimamia vizuri na kweli kwa kweli wizi hiyo kesi sijaisikia. Eneo jingine ni hilo la usimamizi wa kazi. Vijana wamepata kazi ndio, lakini maslahi yao, haki zao. Jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameeleza, hataki kusikia migogoro inayotokana na kazi. Hataki kusikia mfanyakazi Mtanzania ananyanyaswa. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo specific ya kueleza kama ni masuala ya vibali apewe anayestahili kwa utaratibu unaostahili. Kama kutakuwa na vurugu anayevunja utaratibu wa vibali tunafuta kibali. Lakini tutakuwa tunatoa kwa utaratibu huo, na kwa kutumia platform hii sasa nielekeze pia na kutoa maagizo kwa TRC. Kwa vile vibali ambavyo tumeona kwamba watu zaidi ya 732 wanatumia the business visa. Pale tunapata hasara kama serikali kwa sababu badala ya kulipa dola 1000 tunapata dola 200 tu, pamoja na zile special nini wanaita special pass, tunapata hasara. Na katika kila mtu mmoja katika hao 732 maana yake tumekula hasara ya dola 800. Sasa naagiza tu kwamba tufanye utaratibu, ofisi iko wazi, kamishna ameshasikia, ameliona andiko hilo, turekebishe eneo hilo ili nchi yetu iweze kupata faida zaidi. Katika wale wenye special pass ni 334, lakini wengine umesema ni 732 ambao tu kwa taarifa zenu, tukiingia huko tutakagua kagua pia kwa utaratibu wetu ili fedha hii iwanufaishe Watanzania, lakini pili iende kuingia kwenye miradi mikubwa ya maendeleo.
Angalia kwamba idadi kubwa sana ya mahitaji yanayotumika katika eneo hili la mradi ikiwemo pamoja na chakula lakini na mafuta yanapatikana hapa hapa nchini. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia sana na ni mfano mzuri sana katika miradi kama hii. Kwa hiyo ni wito na rai pia katika maeneo mengine ya miradi waweze kuzingatia local content. Na pia Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeona kwamba kwa kweli mradi huu umetoa fursa za ajira nyingi sana kwa wazawa, hasa vijana wanashirikishwa sana katika eneo hili, na pia kuna baadhi ya wageni wapo ambao ni muhimu pia kwa ajili ya ujuzi ambao hatuna sisi waweze kurithisha kwa wazawa. Kwa hiyo nitoe tu rai na wito kwa wageni ambao wapo hapa wahakikishe kwamba wote wanakuwa na vibali halali vya kazi na pia wawafundishe vijana wetu wa Kitanzania ujuzi, kwa sababu wao wataondoka baada ya kazi hii wanayofanya, lakini Watanzania ndio watakaobaki kwa ajili ya kuendeleza sasa na kufanya maintenance ya maeneo haya. Kwa hiyo nitoe wito na rai kwamba wahakikishe kabisa wasibanie ujuzi wao, wasiufiche, wawapatie Watanzania waweze kujifunza ili baada ya hapo Watanzania ndio washike nafasi hizi.
Yuboxtv.